Shilingi ngapi kurushia?
Kwaje? Kurusha. Hapana, sipigi picha.
Akishamaliza basi mmoja hapo atoke abaki
Mimi na kaka Ahmed peke yetu.
Mimi kameramani
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akiwasabahi na kupiga picha na mashabiki wa Simba ambao wamefika mapema kabisa hapa Benjamin Mkapa, wengine wakisafiri kutokea Dodoma, wengine kutokea Mafinga Iringa, wengine kutokea Iringa mjini, wote wakiwa wamekuja kwa ajili ya kuipatia support klabu ya soka ya Simba ya hapa Dar es Salaam ambayo ina mchezo dhidi ya US Gendarmerie baadaye usiku, na unaweza ukaona kila mtu akiangalia namna ya kupata picha ya kumbukumbu kwamba bwana, siku mechi dhidi ya US Gendarmerie nilipata picha na Ahmed Ally, msemaji wa Simba, meneja wa habari na mawasiliano. Ona jambo hilo. Watu wote bana kila mtu anahitaji kuweza kupata picha, kila mmoja anahitaji kuweza kupata picha ya kumbukumbu, ikiwa ni muhimu kweli kweli, muhimu kweli kweli. Utawahadithia nini? Utawasimulia nini kama haukupata picha na semaji? Maanake unaweza ukakosa la kusimulia. Unapokuwa na picha ya kumbukumbu inakuwa jambo la maana kweli kweli, na kila mtu anafurahia. Mwamba huyo Mchelsea huyo ambaye jana alizikumbatia nne safi kabisa na ametinga uzi wake, mambo bomba, akipata hizo picha za kumbukumbu. Sasa hapo unaweza kujiuliza Ahmed anatangulia wapi kwenye kupokea hiyo picha? Mambo mazuri kweli kweli. Wana Simba wanafurahia kukutana na msemaji wao ambaye hakika ukiwasikiliza baadhi ya wadau wa zamani wakongwe wa klabu ya Simba wanaeleza wazi kwamba amekuwa akifanya kazi nzuri kweli kweli kwenye idara hii ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba. Na jana amenukuliwa mwenyekiti wa baraza la wazee Hassan Dalali akisema kwamba hakika kijana huyu amekuwa akifanya kazi nzuri na akithibitisha kwamba ni mwana Simba kweli kweli, ni mwana Simba haswa. Na hivyo ndivyo ambavyo imekuwa, na kila mtu anaangalia namna ya kuhakikisha jambo lake analipata kwa uzuri ulio mkubwa kweli kweli. Na hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea kuwa hapa. Unaweza ukaona Ahmed Ally huyo meneja wa habari na mawasiliano wa Simba, na hapa Ahmed anazungumza.
Haya.
Hii hapa brother.
Haya.
Umeniangusha moja hii hapa.
Tutafanya. Haya. Haya, katibu.
Bali piga.
Katibu, kwanza zungumza hapa ujio wenu na matumaini yenu kwenye mechi hii.
Mambo vipi? Ya mashindano ya kwa ajili ya kuanikiza ushindi. Kwa Mkapa hatoki mtu. Leo US Gendarmerie lazima apigwe. Yaani tumekuja kwa nguvu zote, nia sababu uwezo tunao. Lazima atoki mtu. Kwa Mkapa lazima atoki mtu.
Ahmed, umesikia hiyo? Atoki mtu hapa.
Atoki mtu.
Pasina shaka, pasina shaka. Tuzungumze na mashabiki wengine kutoka Iringa, alafu kiongozi wa Iringa. Kiongozi kwa hapa Iringa. Haya, msemaji wenzangu umeshuka sana lakini.
Haina shida, nitabadilisha. Shika sasa.
Haya, zungumza hapo.
Kwa majina naitwa Regan Alfred Mloe, natokea tawi la Simba Mafinga, naongea kama ni msemaji wa tawi la Simba Mafinga.
Unajisikiaje kwanza kukutana na msemaji mkuu wa Simba mwenyewe?
Ukikutana na msemaji wa timu kubwa lazima ujisikie furaha.
Na unapata amani kuwa kwa sababu msemaji wetu kwanza ni kijana na sio msemaji mlopokaji, kwa sababu kuna wengine walopokaji. Huyu ni msemaji ambayo ni mwenye elimu yake, amesoma, anaongea kitu mwenyewe unapenda asimalize kuongea. Sio wengine wanalopoka hiki, wanalopoka hiki, wanalopoka hiki.
Ahmed bana, umesikia.
Mchezo.
Na kuelekea kwenye mechi yenyewe unasemaje?
Sisi kama shabiki, ukiachana na afisa habari wetu kwa sababu alishaongea kuwa wale wenzetu waamue wao walale au waje watuangalie. Wakilala wataamka asubuhi watakuta Simba kashafuzu. Kwa hiyo hatuna cha ziada kwa sababu ye afisa kashasema. Sisi ni wapi wa kupinga? Hatuwezi kupinga. Anakufa 4, kipindi cha kwanza 2, kipindi cha pili anakula goli 2. Shughuli mapema. Sisi tumesema mapema, yani sisi dakika ndani ya dakika 90. Hatuendi sisi tuhangaike huko, tuhangaike, yani hizo dakika nyingi za nini? Wala wanakufa mapema, wale waliowapokea wasindikize, maana tujaona walivyopokea, tunajua wamewapokea na wamewashauri vingi. Waendelee hiyo kazi. Sisi kila miaka yote tunaambia waje wapokee, wanakuja wanapigwa wao, wanaondoka, wanakuja wengine wanapigwa, wao wapokeage. Ndio tunachowashukuru wao kwa sababu ni wapokeaji wazuri wa wageni.
Haya, kiongozi wa tawi hapa.
Ukitoka unakuja hapa.
Haya, njoo. Na? Haya, zungumza hapo safari yenu na mechi.
Aisee, sisi tunamshukuru Mungu tumetoka Dodoma mji mkuu. Ni mashabiki wa Simba, tumekuja na magari mawili. Gari ya kwanza ni hii hapa Simba mji mkuu na nyingine pale Friends of Simba kutoka Dodoma. Tumekuja na mashabiki 62 kutoka Dodoma.
Na ninyi matarajio yenu ni yenu kuelekea mechi ya leo?
Yaani sisi hatuna matarajio mengine nyuma ya meneja wetu. Kila alichokisema meneja tunatembea kwenye nyayo za meneja. Meneja amesema tuna mabao mawili 2 plus. Hatuna ushindi wa mabao chini ya mawili.
Na maana yake mnakwenda robo finali kibabe kabisa.
Kibabe kabisa. Meneja alishasema. Yaani ngoja niseme kwa sababu tuko na meneja hapa. Yaani hatutembei nje alichosema kiongozi. Meneja alisema tutaingia uwanjani dakika 15 za kwanza tushapata goli, tunaanza kuimba jinsi ambavyo wamepotea. Alafu amesema ulinzi utakuwepo nje, ndani na nje ya uwanja. Na usafiri pia utakuwepo. Kwa hiyo tumeambiwa tutaimba kuanzia uwanjani mpaka majumbani kwetu na robo finali yetu.
Sawa, na nawatakia kila la heri na mchezo mwema.
Asante, asante, asante.
Bana Ahmed bana, umemsikia pia msemaji mwenzio pale. Unaona namna ambavyo maneno yale unayosema yanaingia moja kwa moja kwenye akili na vya wanasimba. Yaani huyu ni meneja, lakini sasa hii semaji la kafu. Semaji la kafu hili.
Ya, nilikuwa napita hapa nje ya uwanja wa Taifa nikaona ndugu zetu wamewasili hapa. Nikasema haitakuwa busara kupita bila kuwasalimia. Wametoka mbali, wamesafiri usiku kucha, wamekuja Dar es Salaam, wametoka mbali kutoka Iringa, si safari ndogo, wamejichanga, wametoka walikotoka kuja kumuona Simba Sports. Nikasema kwa kutambua thamani yao, kwa kutambua kile ambacho wamekifanya kwa klabu yetu, basi nipite hapa kuwasalimia. Watu hawa wanajitoa, wanasafiri katika mazingira magumu, kidogo ambacho wanakipata katika maisha yao wanakiweka kwa ajili ya Simba Sports. Kwa hiyo kama kiongozi wao nikasema wacha nipite kwanza kuwasalimia, lakini pia kuwatia moyo, lakini kubwa kabisa kuambia kwamba tuko tayari kwa ajili ya usiku wa leo. Na niseme tu kwamba kama mtu ametoka Mafinga Iringa mbali kweli kweli, zaidi ya kilomita 500, mtu ametoka Dodoma mpaka Dar es Salaam mbali kweli kweli, amekuja kwa ajili ya kumwangalia mnyama. Mtu kama huyu anastahili heshima ya kutosha, mtu kama huyu anastahili pongezi, anastahili kuthaminiwa. Hawajaja Dar es Salaam kutafuta fedha wala kutafuta chochote, wamekuja Dar kuangalia mpira, wamekuja Dar kuiangalia Simba yao, wamekuja Dar es Salaam kutafuta furaha, na furaha inapatikana Simba Sports Club. Kwa hiyo nikaona siwezi kupita hivi hivi pasina kuzungumza na watu wangu, na niseme tu kwamba hawa ndio waajiri wangu. Pasina kuwa na Simba, pasina kuwa na mashabiki nisingeweza kuajiriwa. Hawa ndio ambao wamenajiri. Kwa hiyo popote ambapo nawaona lazima nijumuike nao, lazima niwasalimie, lazima nionyeshe kwamba nawapenda, nawajali, nawathamini, na niwaambie tu kwamba nafahamu wana uchovu wa safari ndefu ya kutoka Mafinga, wana uchovu wa safari ndefu kutoka Dodoma, lakini muda si mrefu, majira ya saa 4 kamili usiku, uchovu wote unakwenda kuisha. Vijana wako tayari, na niwaambie tu kwamba tutafurahi.
Sana.
Tunamunga mkono sana. Hatukati tamaa. Hatukati tamaa.
Pamoja sana. Kitaeleweka.
Kitaeleweka.
Kitaeleweka. Saa 4. Sio mbali.
Futari yote imeshuka.
Futari Haina kufeli.
imefika sana.
Yaani leo lazima wajiulize kwa nini walikuwa wa mwisho kuja kwa Mkapa. Leo
Haina kufeli, haina kufeli.
Lazima wajiulize kwa nini wa mwisho kuja kwa Mkapa leo.
Piga mtu tatu. Tumepiga mtu tatu. Yaani mimi njoo sasa hivi naenda kuzika. Kuna msiba umetokea. Lakini huo msiba
Hawa ndio wasemaji tuliokuwa tunawatafuta.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.